No, mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, mechi ya Simba na Azam imeisha na mechi ya leo bwana, lawama nyingi sana zitaenda kwa Mukwala kwa sababu Mukwala bwana, mechi ya leo amekosa nafasi ya wazi sana ambayo ingempeleka Simba kuongoza mechi ya leo kipindi cha kwanza kabisa na ingewapa nguvu ilo goli la kwanza, lakini Mukwala hakuwa na umakini kabisa kutia mpira nyavuni, na inasoma la kwanza tu Mukwala kufanya mambo haya akiwa uwanjani. Mukwala ni mchezaji ambaye kusema kweli afai kucheza timu ya Msimbazi, ni bado level yake ni ndogo sana, kwa sababu ni mchezaji wa kawaida sana. Tunavyojua kabisa timu ya Simba wachezaji waliopita nyuma ni wachezaji ambao walikuwa na CV kubwa sana na wana uwezo mkubwa sana, na pia timu ya Simba ni timu kubwa sana, itakiwa kuwa na mchezaji kama Mukwala. Mukwala ni mchezaji ambaye anatakiwa acheze hata Mtibwa, Singida ni mchezaji mdogo sana, hata Mtibwa wenyewe, hata Singida haitakiwi kuwa na mchezaji kama huyu. Singida ilipofikia sasa hivi na wachezaji wazuri, hata huyu Mukwala hatakiwi kucheza hapo Singida, kwa sababu Mukwala ni mchezaji wa kawaida sana ambaye akipata nafasi hata tano anaweza akapata moja au asipate kabisa. Ni mchezaji ambaye kiwango chake kusema kweli ni kidogo sana, astahili kuchezea Simba kabisa. Kwa uwezo alioonyesha msimu uliopita na msimu huu anaendelea kuonesha, inaonyesha ni kiwango chake ni kidogo sana. Ni mchezaji wa kawaida sana, anatakiwa atumikie timu ndogo akaitumikie, sio Simba. Simba ni timu kubwa sana, inatakiwa ukiwa Msimbazi uwe na vigezo vikubwa, uwe mchezaji ambaye kusema kweli nafasi ndogo ndogo hizo ukizipata unakuwa unazitia tu nyavuni. Pia bwana mchezaji Mukwala, tukiachana naye tunakuja kwa Budo. Budo ni mchezaji wa kawaida sana naye tunasemekana hapa juzi aliwaka anaonyesha mbwembwe zake, lakini bado ni mchezaji wa kawaida sana ambaye ana mbwembwe nyingi sana, yani ana mambo mengi sana akiwa uwanjani. Mchezaji kama huyu ukichezea Simba hapo hutakiwi kuwa na mambo mengi sana, unatakiwa mchezaji una uwezo mkubwa kufikiri na una uwezo mkubwa na unaweza ukaamua chochote na unaweza ukawa ukaibeba timu. Lakini tukiongelea bwana kwa Budo, Budo bado sana, bado sana kuibeba Simba. Na alivyokujaga tunasujua kabisa alivyokuja alisema mtamsahau Chama, lakini kwa Chama bwana kumsahau ni ngumu sana. Budo ni mchezaji wa kawaida sana sana sana, ana mapepe sana akiwa ndani ya uwanja na uwanjani anakuwa anazunguka, hata kama pakati watu walimsifia sijui kabadilika nini nini nini, lakini bado kwa mechi kubwa kubwa hawezi kuwika. Kama hivi leo mnajionea kabisa mechi kubwa, mnatakiwa mpate ushindi, wanazurura uwanjani, hawaoneshi kitu, wachezaji wengine ndo wanajituma. Kwa hiyo pia hiki kitu cha kujifunza, Matola akiendelea bwana kuwa hapo Msimbazi, ajifunze wachezaji gani wa kuanza nao, wachezaji gani ambao wanaweza wakacheza mechi kubwa na wakaperform vizuri sana. Kwa Budo bwana na Mukwala, bado sana Simba atasota, kwa sababu Budo na Mukwala wanachosha wachezaji wenzao sana, wanazurura tu. Kama Mukwala na mabio mengi sana. Tukija kwa huyu bwana Budo, Budo ana mapapala nyingi sana. Kwa hiyo kupata ushindi kwenye timu ya Simba bwana ni ngumu sana, ni wachezaji ambao kwa sasa hivi zao ni ndogo sana, uwezo wao ni mdogo sana. Kwa hiyo hapa Simba tuseme kweli tu, hapa tumeumizwa sana kwa wachezaji, ni level ndogo sana. Hauwezi ukafananisha wachezaji waliokuwepo kipindi cha nyuma hapo Msimbazi na Simba hii. Simba hii imekuwa ndogo sana. Simba hii leo inasumbuliwa na Azam FC. Wakati ya Azam FC leo walikuwa wana uwezo wakashinda magoli mengi sana Simba, lakini ukishangaza tu leo wamefungwa na timu ambao 100% ilikuwa Simba ilitakiwa washinde leo, kwa sababu walikuwepo wana kikosi ambacho ukikiangalia mwenyewe ukiwa kwa nje unaona kabisa Simba na kikosi kipana sana, lakini kwa kikosi bwana, kocha hajui kukitumia, hajui aanze na nani, anakuwa na mapapala. Kusema kweli bwana, hata kwa makocha Matola bado sana, kwa sababu hawezi kabisa kusimama na Simba akawa kocha mkubwa akaipa ushindi Simba, bado sana, kwa sababu hajui kupanga wachezaji. Kuna wachezaji anao wengi sana hapo nje ambao wanaweza kumpa matokeo, anaweza kumpa ushindi, lakini anaanzisha benchi, anapagawa anze na nani? Sababu tukiongelea bwana kuhusu Budo na Mukwala, sio revu ya kuanza Simba kabisa, ni wachezaji ambao wa kuachwa dirisha dogo, hawana uwezo kabisa. Yangu ni ya Mtongo Nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni ya Mtongo Nguvu, asante sana.